Kuna jamaa anaitwa James Clear kama lakini majina ananikimbia sana, lakini kuna kitabu kinaitwa Steal Like an Artist.
Steal Like an Artist.
Yes, hicho ni kitabu, yani ni moja ya vitabu bora sana, kifupi yani sio kikubwa. Hata vitu ambavyo mwandishi ameelezea ni vitu vichache, lakini vina maana kubwa sana. Moja kati ya kitu kikubwa sana alikuwa anasema kwamba hakuna idea ambayo ni original. Kila kitu ambacho tunakifanya ni kitu ambacho kilishafanyika before. Sawa.
Definitely.
Unachokifanya tu wewe ni kuchukua idea hii na kuongeza jambo lako Anavyosample kuja na kitu kipya.
Kama producer anavyosample.
Umeona? Alafu kitabu cha pili naweza nikasema kuna kitabu kinaitwa Ego Is the Enemy.
Ooh.
Yes, Ego Is the Enemy. Eh, bwana, ego kwa Kiswahili tunaweza tukasema kama ubinafsi.
Kiburi, jivuni fulani.
Au majivuno, majivuno yeah, Kujisikia ni kubaya sana.
Majivuno, yeah, kujisikia.
Umeona, so wasanii tunajijua, wasanii si
Na hiyo kesi nasikia sana. Wasikia baba bwana fulani ana ego sana.
Unajua, so ego is the enemy. Wakisoma hicho kitawasaidia sana, lakini pia kikubwa, Atomic Habits, mambo ya tabia. Unajua wasanii wengi tuna tabia nyingi. Unajua mimi hata wakati nafanya mziki nilikuwa niko kwenye vita kubwa sana na mama yangu, kwa sababu alikuwa anaamini ukiwa msanii wewe basi utakuwa ni muhuni, utakuwa ni unajua. So mpaka sasa hivi nilipofikia nilikuwa nafanya zile jitihada za kumuonyesha mama kwamba naweza nikafanya mziki na sio kwamba kunywa pombe ni kitu kibaya, lakini ulevi ni kitu kibaya, unajua. So naweza nikafanya mziki na bado nikalipo kwenye mstari sahihi. Unaona kama kuna